Bana, hii ni Kapaka TV, tuko hapa Ilala Boma kwa ajili ya kukujuza yale ambayo yanaendelea hapa, na hapa niko na kaka Jilo Mnyama kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu yanayohusiana na michezo, na hususa tukienda kwenye klabu yake ya Young Africans. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Ah, swali shwari kabisa. Uko poa kabisa?
Niko poa.
Mbona kama umepoa sana we, imani yako iko vipi kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 20?
Imani yangu, unajua kuna vitu hutaki kuuliza, japokuwa hatutaki kuongea sana, ila hivi anaweza akaja jamani huko kamkutanisha na nani na nani huyu Singida, alafu kasema eti nani atashinda hapo.
Kwa unamaanisha mtani wako ni umbali kiasi cha umeweka gepo la umbali.
Nimeanzia mbali kwa sababu inajulikana. Unajua kwenye mpira anaowekeza vizuri ndo yule anayechukua wachezaji wazuri, na anayechukua wachezaji wazuri ndo yule anayeshinda. Umeona, ila tunajua kwamba Yanga mbovu inaweza kumfunga Simba alokuwa mzima, ila Simba alokuwa mbovu hawezi kumfunga Yanga alokuwa mzima. Tunakumbuka kipindi kile Yanga ya Miquissone, Simba ya Miquissone ilikuwa inafungwa na Yanga ambayo ilikuwa mbovu ya bakuli, tunaombaomba maskini ya Mungu, ila tulikuwa tunawafunga waje kwetu kuchukua pointi 3 hata siku moja, ila wao hawezi kujikaza akatufunga sisi. Umeona?
Hawezi kujikaza kwa kufunga nyewe.
Yaani hawawezi. Mimi bwana naongea mimi rasta, huo ukweli naongea. Mimi siwezi kusema eti Simba anakwenda kunifunga wakati naona kabisa mwenzangu anakopitia. Ila mimi naona Simba kama wanafanya makusudi. Mbona kimataifa wanaenda vizuri na wanaishia sehemu yao ile ile wanaoishiaga, inakuwaje hapo?
Mwaka robo.
Kina Mwakalobo inakuwaje?
Sasa labda kadri siku zinavyozidi kwenda uwezo wa wachezaji unazidi kudrop. Naona wachezaji wengine umri umekwenda, baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamikia hilo kwa muda mrefu.
Sahi, sema mimi namuomba Mungu nimfunge bao nyingi ili mradi pale Msimbazi warekebishe pale. Si hatupendi ndugu zetu wanavolialia. Yaani tukishamfunga yule goli nyingi, tunajua kabisa kuna wazee pale watajua bwana hapa, ngoja turekebishe hii timu, wataona aibu.
Bana, hizo kauli unazotamka unamtisha Mangungu kwa sababu wana Simba wameshamwahidi kwamba ikatokea kabla kutokea atoke kiongozi kwa Mkapa.
Yule Mangungu kwanza yule tunataka atoke pale. Si Simba ni ndugu zetu. Unajua hata tunapokwenda kimataifa hivi, hata yeye Yanga, yani ukitaka kuangalia hata Yanga alipita. Mimi nikwambia siku ile Yanga atapita. Na Yanga alipita, uliona mwenyewe. Tumedhulumiwa maskini ya Mungu. Sema ninajua ya Mungu mengi ya kuku mayai.
Wanasema goli halali lazima liweke kati, alikuwa halali ndio maana
Lilikuwa halali, sema sisi huku Tanzania hakuna mtu wa kutusemea sisi. Yaani mtu wa kutusemea kimpira mpira hayupo. Light tungekuwa ili angekuwa ni Mwarabu ndio imekuwa vile. Hivi wewe kwa unavyojua mpira, je, isingewekwa kati? Sema wewe, angekuwa ndo Mwarabu, isingewekwa kati.
angekuwa ndo Mwarabu. Na Waarabu na Waarabu na wenyewe wanatofautiana uwezo.
Sahihi, tufanye kama huyo Al Hilal, sio alocheza na Simba huyo.
Al Ahly.
Al Ahly yeye. Ingekuwa yeye, isingeweka kati ile ngoma ile.
Huenda ungefanya hivyo hivyo.
Hakuna kitu kama hicho ndugu yangu. Sema ya Mungu mengi ya kuku mayai, tutawapasua siku ijayo watatukoma. Wale wataimba haleluya Yesu hatomuona.
Wewe unashauri labda upande wa Simba waweze kurekebisha kwenye bodi nzima ya uongozi pamoja na kurudi kwenye kikosi warekebishe na penyewe, aidha wafanye marekebisho machache tu kwenye kikosi kuweza kuelekea katika msimu unaokuja.
Yaani pale kinachotakiwa kwanza, mimi kama ndomo nachotaka kukifanya pale, ningefanya kama engineer, yani kina GSM alivyompa engineer ile timu kwamba bwana kocha anataka mchezaji.
Kama
Unamwona engineer anavyofanya, anamfuata mchezaji yeye mwenyewe na anamfuatilia. Kocha kamtaka fulani, naenda mwenyewe kumchukua. Umeona? Kwa pale kuanzia lile benchi la ufundi la Simba, wale wanatakiwa wote wapanguliwe pale. Afu pale Simba pale kuna watu wanatakiwa watolewe. Hivi wewe unaenda kumchukua mtu anaitwa Baba Kaisari. Baba Kaisari si Baba Esther. Baba Esther alikuwa ni mzuri kipindi hicho, ila tunachojua kabisa kwamba yeye ashakuwa ni mbovu kutokana na age ishatembea.
na nye
Hatumkatai mwanetu, ila age yake ishasogea kidogo, hata angeenda kuchezea hata huko si tuseme team B, astaafu kabisa kama Boko alivyo staafu, astaafu tu.
ishasogea au astaafu tu kabisa. Boko mwenyewe kastaafu mpaka wamempigia kelele kwanza, ndo anakuja kustaafu. Mpira mtamu.
Mimi namshukuru Mungu bwana. Unajua wachezaji wetu wa Tanzania hawa wakiona hata wachezaji wametoka huko nje wanajua wana staili yao wanavyofanyaga, wanapiga manyanga wenzao mpaka wanashuka viwango. Hata Boko kutoka pale Simba sasa hivi alivyokuwa achezi, huenda Simba itafanya vizuri kama watarekebisha lile benchi la ufundi na wao kina Baba Kaisari si kina nani, wabovu wabovu wote waondoke.
Labda nikupeleke mechi iliyotoka Simba wametoka kwa mta alama mbili zingine kuwapa gap Watani wao Yanga Africans. Benchika tulimuona akikaa takriban nusu saa pasi na kuondoka. Unadhani kipi kilimsibu Benchika mpaka kukaa muda wote ule akifikiria peke yake katika benchi la ufundi?
Kwa hali ya kibinadamu lazima afikirie, kwa sababu yule kocha ni kocha mkubwa na huko alikotoka kote watu washashinda shinda na wamechukua mataji kupitia yeye. Yule kocha ni mzuri, sema watu ambao wamepewa ni watu ambao hawajui, ila yule kocha ni mzuri sana. Yeye mwenyewe anaumia pale alipo Benchika, kazi yake inakuwa kama anaonekana kocha mbaya, wakati timu aliyokuwa nayo ni mbovu. Umeelewa? Anashusha, yani wanamsimba wanamshushia Benchika brand yake. Brand ya Benchika inashuka chini kupitia wao. Kwa wanavyomfanyia Benchika wanamkosea na hapendi. Ndio maana hali ya kibinadamu wewe lazima ukae, hata unajua kabisa mtoto wako kila siku anashika namba 1, anarudi nyumbani kashika 20 huko, si namba ngapi mwisho huko. Lazima hata wewe mzazi useme jamani, mwanangu imekuwaje? Umeona? Kwa jamaa anafikiria huko alikotoka alikuwa anafanya vizuri. Amekuja kwa wanetu hapo, maskini ya Mungu anamshushia brand yake, lazima ateseke, aumie.
Robertinho aliondoka kwa sababu ya Simba na Yanga. Shuhudia makocha wengi wamefukuzwa kwa sababu ya derby. Na derby iliyopita ilikuwa kumfukuza kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho. Si mbali ilikuwa tarehe. Sasa tuna Benchika kwa mara ya kwanza anakwenda kukutana na Yanga Africans iliyokuwa iko bora. Tunaweza tukashuhudia yale ya Robertinho yakajirudia.
Sisi hatutomfunga magoli mengi ili aondoke yule jamaa, tutamfunga hata moja mbili, ili mradi tu yule Benchika abaki, kwa sababu ni kocha mzuri.
Kosa Benchika.
Ni kocha mzuri sana.
Kocha mzuri.
Yaani tunaongelea kisoka, yule kocha ni mzuri. Analeta upinzani vizuri. Hatuwezi kusema eti tuseme tuwaponde Simba tuwaponde, hakuna kitu kama hicho.
Kocha analeta upinzani la Simba ileta upinzani.
Simba ndo miayusho.
Simba ndo miayo. Wewe unadhani labda yupi aondoke kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na yupi abaki ili kuweza kutibu magonjwa mengi ambayo yanawasibu kwa hivi sasa?
Yani pale mimi kama mimi nambakiza pale Enonga. Enonga mwenyewe anapenda kucheza na jukwaa.
Chemaloni,
Nabakiza Enonga, nambakiza huyu nani? Chemaloni, nambakiza Chemaloni naye muuni akiamua. Rasta mwenzetu muuni akiamua. Chama, Kibu na
Chama, Hussein Shabalala,
nani hapa? Shabalala, sahihi.
Hussein Kazi,
Miksoni ila Saido naye ashazeeka, age imeondoka.
Nixon, Saido.
Unajua Simba wao walijua anatupomoa sisi Yanga. Sisi tuliwaambia huyu Saido tunampa mwaka mmoja mmoja. Akakataa, wanetu akamchukua akampa miaka miwili miwili. Tukamwambia huyu jamaa ni mbovu, wao hawaelewi. Si unajua Simba anakofeli ni hapo. Si tukishasema sisi si ndo kaka zao, Simba si ndo kaka zao.
Waliwanyang'anya ngoma airport pale pale. Nanilia.
Onana.
Ona ngoma airport.
Ngoma sasa yule sisi hatusumbua, afu ni mzee. Na angekuja yule, unajua kuna watu wengine, kuna vitu nataka nikwambie, kuna vitu Mungu waga anaviruhusu moja kwa moja.
Kwa ngoma angekuja Yanga asingecheza.
Yaani angekuja Yanga huenda angekaa pale tungekuwa tushindi. Hata kimataifa huenda tusingefika. Kwa hiyo kila kitu Mungu anaruhusu. Ukiona kitu fulani kimetoka, ujue kabisa Mungu ameruhusu kitoke. Umeona? Kwa ngoma Mungu ndo aliruhusu aondoke aende kwa Simba, endelee kuifanya Simba kuwa mbovu. Na wao wanapenda vibovu na ndio maana walimkimbilia Ngoma.
Na wao wanapenda viboko. Lasa huyu wa Young Africans mwananchi lia lia akitamba hivyo na akitoa ushauri, mtazamo na tathmini kuelekea katika mchezo wa tarehe 20, na baadhi ya mambo hapa tumesikia akiagusia. Langu jina ni Jiva Osman. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Kapaka TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu tena na asante.